Kwa hapa Marekani ni kitu kinaitwa fraud, na ukigundulika kwa hilo adhabu yake ni kifungo cha mwaka 1 mpaka miaka 5. Unaweza pia ukatolewe adhabu kali au vyote viwili kwa pamoja, na maana adhabu na kufungwa, kwa sababu ni fraud, yani ni wizi. Jambo lingine ni kushindwa ku declare au kuomba vile vitu wanaita exemptions. Wakati mwingine unaweza ukawa upo eligible au una sifa za kupata baadhi ya misamaha ya kodi kulingana na namna ambavyo ulivyotembeza pesa zako mwaka mzima. Labda kuna mahali ulitoatoa misaada kwenye mashirika na michango kadhaa, vitu vya hivyo na kadhalika. Kuna namna ulivyotembeza tu kwa kifupi pesa zako za mwaka inaweza ikakupe wewe sifa ya kuomba msamaha wa kodi. Sasa inatakiwa pia uombe ule msamaha wako wa kodi kwa pale ambapo una sifa za kuomba hivyo, pia inakuwa vizuri. Kwanza advantage au faida ni kwamba inakusaidia wewe kuongeza kiwango chako cha tax return, lakini pia inasaidia kwa maana ya kwamba kupunguza changamoto zozote zinazoweza kujitokeza umo ndani. Lakini hiyo sio shida sana kama ukuomba zile exemptions zako ambazo ulikuwa entitled to, ambazo ulikuwa na sifa ya kuzipata. Exemptions inamaanisha msamaha wa kodi. Kitu kingine ni kuingiza na hili sana sana ni tatizo ambalo linatokea, wanaosababisha hili ni wale wanaofaili tax, wale wanaokujazia tax yako wale. Wakati mwingine anapoingiza income yako au pesa unazozipata zile zilizoko kwenye W2 mahali ambapo sipo, yaani amezingiza mahali ambapo sio sahihi, amechanganya zile column kwa sababu kuna mistari mistari pale na inatakiwa kila taarifa iende mahali pake. Sasa anapochanganya zile taarifa asipoziweka vizuri, pia inakuwa inaweza kukuletea matatizo ya tax yako au tax kutokukubalika kwenda, na wakati mwingine ikikubalika kwenda pia inaweza ikasababisha tax yako kuchelewa na wakati mwingine kuitwa kwenda kujielezea. Swala lingine ni kucalculate au kupiga hesabu vibaya ya zile wanaita deductions au makato na credit zako. Credit ina maana ndo zile vitu ambavyo serikali inaona kutokana na namna ulivyopata pesa, namna ulivyohudumia watu wale wanaokutegemea. Kwa hiyo serikali inakupa kama pongezi fulani, kukushika mkono, kwani kukuongezea kidogo pesa fulani. So hivyo vyote calculation kama zikuenda vizuri, pia wakati mwingine zinaweza zikasababishe tax yako kukwama, kama yule anayekufailia tax yako hakuwa makini katika hilo, kucalculate vizuri kile kitu kinaitwa deductions, ina maana makato yako ambayo unatakiwa ukatwe, lakini pia credit ina maana ile ambayo unatakiwa uongezewe kwa pale ambapo serikali inaona ikupe pongezi fulani kwa namna ulivyo ishi mwaka mzima, labda kulinganisha na watu wanaokutegemea pia na uchumi wako. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa kushindwa kuingiza zile negative. Kuna kitu kinaitwa negative amounts. Yaani wakati mwingine wakati wanajaza zile taarifa zako za tax, inafika mahali unaweza ukapata negative amount. Negative amount ina maana ni kama pesa ambazo serikali inakudai wewe, sio zile ambazo wewe unahitaji serikali ikupe. Kwa hiyo hata hizo zinatakiwa, ambapo itaonekana kwamba serikali inakudai, inatakiwa zile negative amount ziwekwe zote zile negative amount katika kufanya hiyo calculation. Na mara nyingi hizo zinawekwa kwenye sehemu, kwenye mabracket, yani kwenye mabano, zina sehemu zake kwenye mabano ya kuweka hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu tulitaka leo tujuzane katika mwendelezo wa Nipashe Leo, na ni ile somo tu ya kutaka kusema kwamba matatizo makuu yanayojitokezaga mara nyingi na kusababisha tax kuchelewa au kukwama kabisa na au kuhitajika kwenda kujieleza kwenye IRS. Tulizungumzia mambo ambayo ni kama sita. La kwanza tulisema ni mambo saba, tulisema tulizungumzia sita, moja nililiacha kwa makusudi. Mambo sita tulisema, la kwanza ni kuchagua filing status yako, kama utafaili single au utafaili kwamba umeolewa au umeoa, na kama umeoa au umeolewa utafaili mwenyewe au mtafaili kwa pamoja vile mtakavyokuwa mmekuja mmekubaliana tangu nyumbani. La pili tumesema ni ile kushindwa kabisa kuorodhesha watu wote wanaokutegemea kwa njia ambazo zinastahili. Kwa hiyo uwe makini katika hilo unapoenda kufanya. Wakati mwingine unaweza kuwa ulimwambia tax preparer yako vizuri, lakini yeye akawa amefanya ndivyo sivyo. Kitu kingine tumesema ni ile kwamba kushindwa kuomba zile exemptions zako, zile vitu ambavyo serikali inaona kwa namna ulivyotembeza pesa zako, serikali inatakiwa yenyewe ikusamee kodi, yani isihesabu tax kwa hicho kitu au kwa hivyo vitu ulivyovifanya. Lakini kitu kingine tulisema pia ni kuingiza Kuingiza nini income yako kwenye line isiyo, ina maana zile pesa ulizozipata zilizopo kwenye W2 anaenda kuziweka mahali ambapo hapakutakiwa. Kwa hiyo pia hiyo inasababisha. Na kitu kingine, na tulisema hilo linatokana na mara nyingi wale wanaokuandalia tax ndio wanaweza kupelekea hiyo tatizo kutokea. Na kitu kingine tulilikisema ni kile kwamba kusema kwamba kushindwa kupiga hesabu vizuri ya zile vitu vinaitwa deductions na credit, na maana vitu ambavyo serikali inatakiwa yenyewe ulipe serikali, na maana serikali ikate, na vile vitu ambavyo serikali inatakiwa yenyewe sasa ikuongezee. Sasa hapo kuna hesabu pia zinatakiwa zikae sawa sawa kwa kubalance hizo vitu mbili. La cha mwisho kabisa tulisema ni ile kushindwa kabisa kuingiza zile negative amount, yani pesa ambazo kimsingi ni kama vile madai ambayo serikali inakutaka wewe kulipa. Ili kwa kufanya hivyo zinakuwa kwenye mabano nafasi zake, hayo yanawekwa kwenye mabano. Kwa kufanya hivyo inakuja kuleta majibu ya mwishowe kabisa kwamba haki yako ni ipi na haki ya serikali ni ipi. Asante na niwatakieni mchana mwema. Ni Choma Eliasi, mwakilishi shirika la United for Humanitarian Services, nikirekodi kutoka hapa jimboni Kentucky, ofisi zetu ambazo zipo kwenye anwani ya 2333 Alexandria Drive, suite namba 129 kwenye building au jengo la Regus Offices. Asante na kwaheri kwa sasa hadi kipindi kijacho. Choma Elias, bye.